Taarifa za wachezaji wanatajwa kuondoka Simba dirisha hili dogo. Valentin Nouma, lakini pia alitajwa mwanzoni kabisa huenda mchezaji akauzwa kwenda Uarabuni. Okay, Jefa naye alihusishwa hapo na baadhi ya wachezaji wengine. Tuanzie kwa Valentin Nouma. Wilson John Oruma, taarifa ulizonazo zikoje kuhusiana na dili hili la Valentin Nouma kuondoka? Macho yangu ya nyama inanionyesha dili ipo.
Ya, kuna hizo taarifa za kwamba Valentin Nouma amepata timu na Simba iko tayari kufanya biashara.
Dirisha hili lidogo.
Yes.
Okay.
Ya, Simba iko tayari kufanya biashara na unajua football ni pure business.
Kabisa.
Si ndio? Yeah. Kwa hiyo Simba ameona kama biashara kwao ina fiti kwenye mtazamo wa kibiashara ambao wao nao wao kama club, basi wameona wachukue pesa, si ndio?
Yeah. Na ni maamuzi sahihi unafikiri hayo ya kumuuza Valentin Nouma ingali unajua upande wa kushoto kuna Shaba peke yake?
Yeah, wameona. No, kwa sababu ni issue ya biashara na timu inapata pesa. Mimi siko na wasiwasi na hilo, na kwa sababu Valentin Nouma kwenye kikosi cha Simba hakuwa starter, hakuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Mpaka Nouma labda subiri rotation, labda kama Mohamed Hussein anapewa nafasi ya kupumzika, si ndio? Ama yatokee majeraha kwenye hiyo nafasi, ndio ungeweza kuona labda Valentin Nouma anapata nafasi ya moja kwa moja. Kwa nafikiri Simba wameona wachukue hiyo pesa na tayari anatajwa mbadala ambaye sasa ni local player.
Ah.
Yes.
Nani huyo?
Anayetajwa ni Rahim Shomari kutoka KMC.
Rahim Shomari kutokea KMC. Okay.
Ya kwamba huyu anaweza kuja kuwa ni backup nzuri ya Mohamed Hussein.
Kabisa Simba inajenga ama inabomoa sasa? Walituambia wanajenga timu. Katika ujenzi yale matofali ya kuisimamisha nyumba wameanza kunyofoa tofali moja linauzwa Uarabuni, limeuzwa kwa watu wenye pesa. Valentin Nouma anatajwa. Achilia mbali Okejepha na wengine, tuishi kwa Valentin Nouma kwanza.
Valentin Nouma, Simba wanakuwa wanaendelea tu na ujenzi.
Ujenzi wa timu.
Wanakuwa wanaendelea kwa sababu kama Valentin Nouma amepata deal ya kuondoka na wewe ulikuwa umtumii sana, so issue ukapata biashara nzuri then ukamreplace. Kwa mfano, alafu kingine ambacho nimekiona kwa Simba ni kwamba huwezi kuona mchezaji wa kimataifa afu anakaa bench kwa timu yako. Gharama nyingi sana wanamtumia, alafu umpe dakika, it means hakusaidii sana kifedha na uwanjani. Kwa hiyo kumtoa it's okay, kwangu mimi ni sawa. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye ligi kuu, yeye amecheza michezo kwa wastani wa dakika kama 300 hivi 43.
Ndio.
Ukitazama kama michezo mitano kasoro, ana assist zake 2. Lakini Mohamed Hussein ameshacheza michezo takribani 12. Unaona na yeye ana assist 3 na goli 1. Kwa hiyo huyu hachezi sana. Kwa hiyo alafu ni wa kigeni, hapo kuna concern. Lakini mwangalie Rahim Shomari kutoka KMC.
KMC.
Msimu uliopita alichukua tuzo ya mchezaji bora chipukizi.
Yeah.
Alitoa assist 5 na bao 1, involvement ya magoli 6 ambayo yakupishana sana na Mohamed Hussein ambaye alikuwa na involvement almost na magoli 7. Kwa hiyo ukiangalia yeye ni Mtanzania, anawapa Simba sababu ya kupumua kwenye ile idadi ya wachezaji wa kigeni 12.
Ndio.
Kwa hiyo ni substitute ambayo Simba nadhani wamekaa wameitafakari vizuri na wameipigia mahesabu. Rahim Shomari ana umri mdogo.
Ndio.
Alikuwa anacheza under 20 hapa juzi michezo ya CECAFA ya Ngorongoro Heroes kwa nia kufuzu AFCON under 20, na timu ya CECAFA ilikuwa mabingwa. Yeye alikuwa miongoni mwa regular starter kwenye upande wa kushoto.
Kabisa.
Na hata KMC anapocheza na ushindani mzuri pamoja na Hansi Masud, wanachuana sana kwenye ule upande. Kama kuna namba KMC na competition, basi ile pia ni moja. Kwa hiyo Simba nadhani ikitokea deal inakamilika kwa Rahim Shomari, wamelamba dume, kwa sababu anaweza kukaba vizuri, anaweza kucross mpira kwenye box, technique yake ya kucross mpira kwenye box iko vizuri sana. Issue ambayo nadhani watamuendeleza ni matumizi makubwa ya ustaarabu wa kutumia akili. Kuna muda anakuwa na fouls ambazo ukimtazama unaona hizi fouls ni mentality kwamba huyu mchezaji bado kuna sehemu aliruka stage ya kupita vizuri.
Anaweza akapruniwa baadaye akaja kuwa bonge moja la dhahabu. Kama mfano Yusuf Kagoma, unamwona anastaarabika sana kucheza kwenye kiungo kwa sababu anakutana na mwalimu, anampa details nyingi, anamboresha kiwango. Kwa nadhani kwa Rahim Shomari it's okay kwangu mimi.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kama ni kichwa cha habari tunaandika kwamba Nouma ashindwa kumpa changamoto Shabalala.
Bila shaka. Bila shaka.
Kwa hiyo huyu anayekuja tunafikiri kwamba anaweza kutoa hiyo changamoto
Kwa haraka ni No, kwa haraka ni ngumu kusema atampa kwa sababu Mohamed Hussein bado yupo kwenye timu
au kwa sababu ni mzao?
Okay.
na uwezo wake bado ni mzuri. Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba huyu ana umri mdogo, huenda atakuwa anakabidhiana vijiti vizuri, atakuwa anajifunza wakati Mohamed Hussein bado anacheza hapo hapo.
Kwa mzee Jambia, ule uzani haukubalance kati ya Nouma na Shabalala.
Na unajua wakati nakuja Nouma ni wakati ambao zile kauli za kusafisha wachezaji wetu zilikuwa zinaendelea. Na sometimes watu wanakustafisha tu kwa sababu wamekuchoka. Yaani wameona uko pale unacheza muda mrefu. Si ndio? Hizo kauli zilikuwepo sana.
Ndio.
Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, ilikuwa inaonekana kama hawa watu wamechoka, wanapaswa kutafutiwa mbadala na pengine time yao ya kucheza kwenye timu ianze kupunguzwa kidogo kidogo, si ndio? Lakini at the time hao mashabiki wanazungumza hayo, lakini Mohamed Hussein na Shomari Kapombe na wenyewe wana fikra zao tofauti. Ni kama wanasema ngoja nyie subirini tuwaonyeshe.
Ni kama walihamasika na ule ukosoaji.
Yes. Ngoja subiri tuwaonyeshe. Kwa hiyo Nouma amekuja hakuweza kumtoa nani Amene Zimbwe.
Shomari nani Shabalala.
Yes, Zimbwe kwenye ile nafasi. Lakini nafikiri ni tofauti na anavyokuja Rahim Shomari.
Ndio.
Rahim anakuja moja kwa moja as a backup.
Sio starter.
Sio kama mtu akuja kumtoa Zimbwe kwenye nafasi.
Zimbwe pale, okay.
Yeah.
Kuna mengi ambayo yanafikirisha Kilumanga, kwa sababu kuna wakati tunaweza tukajiuliza kwa nini kila mchezaji mzuri hata akiwa na ubora gani akifika tu kwenye upande wa kucheza Simba maeneo ya mashavu ya pembeni yale
Hamna backup ambayo imetoboa.
hawatoboi.
Okay, tuangalie hizo backup.
Wale jamaa wamebarikiwa kuwa na matumizi mazuri ya maarifa, akili, lakini wamebarikiwa kuwa na ubora wa kushambulia nafasi na kucross mipira.
Yeah, of course, yeah. Yeah.
Hivi ni vitu ambavyo ukitafuta layer ya ubora kwenye ulinzi wetu wa pembeni unapata navyo tabu sana. Sasa Shomari na Mohamed Hussein miongoni mwa watu ambao wamebarikiwa hivyo vitu.